Yes, ni jinsi ya kutazama selections za kidato cha tano pamoja na vyuo kwa mwaka wa 2024. Nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukafanya ili kuweza kupata selections hizi ambazo hutolewa na TAMISEMI. Sasa kwenye simu yako ya mkononi utafungua kivinjari ama browser unayotumia kuingia kwenye internet, ama ni Google ama ni Google Chrome, na moja kwa moja kwenye sehemu ya kusearch hapo utaandika tu neno dogo, utaandika selection kama ninavyoiandika hapa, selection za form 5. Hata ukiandika tu hivyo selection za form 5 2024. Ukishafanya hivyo 2024 uta search, na ukisha search moja kwa moja kurasa nyingi zita open ama zitafunguka. Kwa mfano tukisearch hapo zitakuwepo kurasa tofauti tofauti hapa, ni nyingi sana kiasi kwamba ukianza kubonyeza kurasa moja moja hautaweza kufanikiwa kupata hizi selections. Sasa unachotakiwa kufanya ili kuweza kupata selection hizi hutolewa na TAMISEMI. Ni TAMISEMI pekee ambayo huwa inatoa chaguzi ama selections za kidato cha tano pamoja na vyuo. Kwa hiyo utakuja kwenye ukurasa wa TAMISEMI, utaona tu pale kama nilivyo zoom kwa box jekundu hapo, unaona na mshale wangu mweusi hapo. Hiyo ndo page ama ndo ukurasa wa TAMISEMI, na utabonyeza hapo, na moja kwa moja ukibonyeza hapo itatupeleka kwenye selections za kidato cha tano pamoja na vyuo kwa mwaka wa 2024. Bonyeza hapo moja kwa moja itatokea mikoa, ni mikoa itakayofunguka kama unavyoona hapa, ziko mikoa tofauti tofauti. Mikoa ni mingi, utatafuta mkoa ambao ulimalizia kidato cha nne kwa mwaka 2023. Kama ulimaliza mwaka 2023, basi utachagua mkoa hapo uliomalizia kidato cha nne. Kwa mfano ulimaliza Dar es Salaam, utakuja uitafute Dar es Salaam ilipo. Nikizoom kwa box jekundu hapo kwa mfano, unaiona vizuri na utabonyeza hapo, na ukishabonyeza zitatokea halmashauri kwenye huo mkoa uliobonyeza. Sasa ulimaliza halmashauri ipi mwaka 2023? Ulimaliza halmashauri ipi kidato cha nne? Kwa utabonyeza hiyo wilaya ama halmashauri kwenye huo mkoa. Kwa mfano kama ni Kinondoni, moja kwa moja shule ambazo zinapatikana kwenye hiyo wilaya zitajileta zenyewe. Na baada ya hapo, unachotakiwa kufanya, utatafuta shule, jina la shule kwenye hiyo wilaya ulioichagua inaitwaje, shule yako inaitwaje, utaitafuta na moja kwa moja ukibonyeza hapo utakuja kupata wanafunzi waliopata selections kwenye hiyo shule. Kwa mfano kama shule yako uliomaliza kidato cha nne kwa mwaka wa 2023 inaitwa Kanosa Sekondari. Kwa hiyo utakuja kwenye shule hiyo Kanosa, kwa mfano tukizoom kwa box jekundu hapa unaiona vizuri, utakuja ubonyeze jina la shule hapo. Kwa mfano tukibonyeza hapo moja kwa moja selections kwenye hiyo shule zitajileta kama unavyo zoom, unavyoona hapo. Nikizoom vizuri unaona jina la mwanafunzi, combination gani amechaguliwa, shule gani. Kama ni vyuo hivyo hivyo utakuta chuo ambacho mwanafunzi amechaguliwa. Kwa hiyo ndo hivyo jinsi ya kuweza kutazama selections za kidato cha tano pamoja na vyuo kwa mwaka wa 2024. Unaweza ukarudia video hii hatua kwa hatua kama bado hujaweza kuelewa video hii, na moja kwa moja utaweza kuelewa jinsi ya kupata chaguzi zinazotolewa na TAMISEMI. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu. Unaweza ukashare video hii, lakini pia kwa mfano kama vyuo utakuta hapo jina la chuo limeandikwa. Kwenye video inayofuata nitakuelekeza jinsi ya kuweza kupata joining instructions ama form za kujiunga kwenye shule uliochaguliwa. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu na utaweza kuelewa.